Basi tunapiga bao. Hii ni episode ya 5 ya picha yetu safi, I Love You Zuchu. Unaona mambo haya. Kumbuka ni kutoka WPS Wasafi, lakini usisahau kumtembelea Mafia Empire pale YouTube. Andika Mafia Empire, basi ingia kwa namba za simu ziko juu kwa WhatsApp kwa ajili ya kupata hizi movie kuanzia mwanzo mwisho. Unaona mambo haya? Anaitwa Mafia Empire. Huyu ndio mdhamini mkubwa kabisa wa picha hii. I Love You Zuchu episode ya 5 hii hapa. Bado naendelea kutembea na gepo kawaida. Leo nimesema tuko school, tuko shuleni. Karibu. Basi mara hapo hapo tuko tuishia episode ya 5. I say. Basi ni mzee tu ameamua kutengeneza story alafu akaonyesha na vitendo. Yaani exact kama hivi hivi jinsi ilivyokuwa. Haswa mzee anasema kwa story yake jinsi ilivyokuwa. Sasa mara kidogo kama kweli katengeneza inamaanisha kwamba mpaka zima maji au zima au fire au zima moto wamefika.
กับ
Unacheki mambo haya.
ขึ้น เบื้องต้นขอสอบถามคุณหานก่อนค่ะว่า คุณหานมี การค้าบ้างหรือ
Wako hapa. Tunakuuliza kuha. Una maadui?
ครับ
Huyu bwana akasema ndio.
ไอ้มือระเบิด มือปืนหรือมืออะไร
Niwaambie kuhusu mabomu, gamani au sababu
สู้ซึ่งซึ่งหน้า ผมไม่กลัว
ni mshenzi kwa sababu ananiogopa, hataki kupigana mimi live, au sio? Kwa wakati huu mimi nimesamehe kwa sababu mimi ni mtu wa subira.
นี่
Ni mshenzi huyu. Hebu Tawili, hebu njoo. Kumbe kuna mtu atikamfanyia, huyu ni binti yangu, bado yuko salama,
ยังอยู่ปลอดภัย
ตัดเรื่องคู่แข่งไปได้เลยนะครับเฮียเนี่ยไม่มีคู่แข่งแน่นอน มือปงมือปืนมือว างหรอกครับ เตาถ่านมาตลอด
hanaga mshindani, hakuna cha bunduki, mabomu, yani muda wote anatumia charcoal blazer.
เอาแก๊สก็วันเนี้ย
Leo katumia gesi stove imelipuka.
ว่ามัน
Nikakonfirm kwamba hiyo ni gesi, mlipuko wa gesi. Yaani muda wote mzee anatumiaga mkaa.
ครั้งนี้
Kwa hiyo ile stove iliyokuwa imeletwa ya gesi ile ndio imesababisha nini? Kwa sababu ni mshamba kuhusu habari ya gesi. Nimeconfirm kwamba kwenye jengo langu pia liko imara.
ครับ ผมจะพิ
Kama umwamini basi mimi nitawaprove kwamba hili jengo liko imara. Hasa baba nini? Huu dingi kama vile akili yake inaenda speed bwana. Ni mshamba majiko ya gesi, anatumia majiko ya mkaa. Sasa nao confirm kwamba mjengo wake tu uko imara. Anagonga ukuta namna hii. Si umeona?
เท่จริงๆเลยเฮีย
Angalia vizuri hiki, huyu mzee mara akagusa hivi eti. Gusa hivi mara taa zikazima. Kwa ghafla
เท่จริงๆเลยเฮีย
kitu ikajibu. Sasa mzee akaambia hili jengo ndo liko imara, liko hivi. Ili tukio likawa linarekodiwa. Angalia vizuri. Kuta moja ikadondoka. Anaambia kwamba eti jengo liko imara.
พอใจอ่ะ กันหลังห้องไหม
Eh?
แล้วตอนนี้
Basi tunaachana na habari ya mzee, kama imekula kwake hasara mimi sijui. Bali tukutana na binti sasa, mtoto wa kike. Nafikiri kwamba ilikuwa ni wakati wa kuelekea shuleni. Huyu binti ambaye ni Tawili, babake anampenda kupita maelezo. Kuna wanafunzi wengine wanaonekana kwamba wanapewa adhabu na mwalimu wao, labda wamechelewa, labda imekuwa hivi, kuna kosa wamefanya, bado sijajua. Lakini mtoto wa kike, mtoto mzuri ambao wanamuita Tawili. Mbona mambo haya?
สวัสดีค่ะ
Halo. Anaonekana binti yuko peke yake darasani. Kulikoni? Anaitwa Tawili.
ตะหลิว
Halo Tawili.
อ๋อครู
Oh, mwalimu.
โอเคไหม คืนน่ะ
Habari gani, uko sawa? Niliona habari usiku uliokumpita, akamwambia bwana, ni vizuri kwa sababu hakuna mtu alikuwa ameumia.
ดีแล้วล่ะ
Basi itakuwa ni babu kubwa. Hiyo ni kama bahati mbaya.
มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเราหรอก
Lakini nafikiri kwamba
มันก็เป็นแค่วันแย่ๆวันหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะ
sio kila siku tu kwamba kwetu mambo yatakuwa ni mabaya kwenye maisha yetu. Inakuwa ni siku moja tu basi mambo yanapita. Akamwambia nashukuru sana mwalimu. Mwalimu alimpa moyo mtoto wa kike. Umeona mambo hayo? Akaambia bwana, unatakiwa upambane, pambana binti yangu mdogo.
ครู
Una matabasamu ya ukweli, kuwa hivi.
อย่างนี้สิ
Usinune bwana, mtoto mzuri, umesikia? Huyu mwalimu
สวัสดีครับสวัสดี
ni mwema sana. Wanafunzi wanampenda. Wengi waliokuwa wamemwona binti waliona zile habari, walimuonea sana huruma. Muona mambo hayo? Binti akaonekana kwamba ana bahati mbaya kweli kweli. Mara barua za kumdhalilisha, mara huko nyumbani kwao mtungi wa gesi umelipuka. Muona vitu kama hivyo hapo. Sasa huku tena kuna jambo. Watu wanamshangaa binti. Watu wanadai kwamba huyu binti si ndio yule anaandikiaga watu wa barua za mapenzi, mtoto wa kike huyu? Si ndio huyu hapa? Vipi? Wakija bonge na huyu rafiki yake mmoja. Hebu angalia sura zenu nyie. Mbona shanga shangani, nitakuwasha mambata sasa hivi.
นี่ ไม่พอใจอ่ะตบกันหลังห้องไหม
Oya. Kama ni vipi hutaki kuhakikisha ukubali tukapigania huko kwa nyuma huko, mwangalie kwamba mimi ni mbabe. Wale mnamzodoa zodoa mtoto wa kike hapa. Hao ndio wababe, marafiki zake ni wababe kweli kweli. Wamchukua binti wanapita naye. Umeona eh? I say. Basi baadaye.
พ่อ
Daddy.
ดีลูก
Vipi Sawalse, vipi? Mi kwa usiku wa leo nitakwenda kulala kwa shangazi kule.
กันนะ
แล้วหนูต้องใส่ชุดนักเรียนนอนอีกปะเนี่ย
Niende nikalale na nguo za shule.
เพื่อนบ้านแถวนี้เขาเอาเสื้อผ้ามาให้เยอะแยะเลย
ไหนคะ
Majirani hapo wametuletea nguo za kutosha. Manake da, hizi hapa hata nguo za binti maskini Mungu ziliungulia mule ndani. Ziliharibika kwa sababu ule mlipuko. Unaona mambo hayo? Hasa binti wewe uache kuchezea vitu hivi.
เลยลูกใส่ไม่ได้หรอก ไม่
Huwezi kuvaa unavaa kichwani, blazia unavaa kichwani ise. Mtu na never mind.
นะลูก ไปหาค่อยๆทำให้
Tutafanya kazi ndogo. Tutafanya hivi hivi kwa kazi ndogo tu, mambo yatakuwa mazuri kama mwanzoni, si unafahamu?
กับตะหลิว ไม่ต้องห่วง
Baba na Tawili ni kweli wana uwezo wa kufanya hivi, kwa hiyo usijali. Huyu baba anampenda sana binti yake. Umeona eh?
เสียดายก็แต่รูปของแม่
Yaani picha tu mamako tu ndio ilibaki.
ไหนได้ไหมคะ
Basi unaweza kuchora mpya tena.
ได้สิลูก
Of course.
ก็ตะหลิวไง
Tawili.
ตะหลิวไม่เคยทำให้พ่อหรือ
Yaani hunifanyi nikamsahau mamako hata siku moja.
พ่อ
Ni kweli baba akaambia ndio.
แม่ ลูกเต็มไปหมดเลย
Basi mama nafikiri kwamba uko ndani ya moyo wako fulu kabisa.
ตา
Yaani macho yako, muonekano wako, tabasamu lako, yaani kila kitu unafanana na mamako kabisa.
ยิ้ม
Yaani Dingi anahisi kama vile uko na mkewe.
แล้วแม่ฉลาดกว่าหนูปะ
Lakini mama alikuwa ni mjanja mjanja kuliko mimi. Kiukweli mamako alikuwa ni very clever kuliko hata mimi pamoja na wewe. Alikuwa mjanja mwenye upeo sana.
แม่ชอบพ่อตรงไหน
Hasa point ipi ambayo mamangu mpaka akaja kukupenda wewe Dingi?
คำตอบที่พ่อหามาทั้งชีวิตเลยลูก
Yaani nimekaa nikatafuta jibu la hilo swali muda wote.
ฉลาดฉลาดอย่างแม่เนี่ย
Mamako mjanja mjanja hivyo akaja kumpenda mtu kama mimi babako.
พ่อได้ยังไง จนก็จน
Sisi wote maskini kwetu, Maartisti wa kuchora tu.
ด้วยยาก เหม็นเอ็นก็ตึง ไม่ดีขี้เหล้าความจำ
Yani maana yake da. Yani mlevi, kumbukumbu zangu zote zilikuwa ni mbovu.
มาก ชีวิตพ่อเนี่ย
Yani profaili ya maisha yangu mimi iko chini, lakini mamako bado akaja kunikubali mimi mzee mkubwa dingila.
ปลอบพ่อเหมือนกันนะว่าที่พ่อพูดมามันไม่จริงแต่
Basi mimi nitaendelea kukufariji, uniambie tu mambo unaozungumza kwamba sio kweli. Akamwambia ni kweli, mi babako profile yangu sio nzuri. Akamwambia lakini pia mi babangu nakupenda hivyo hivyo. Basi wakasogeza picha ya mkewe ambaye sijui kwamba amefariki, hatujajua yupo, wameachana. Basi wote kwa pamoja tunapendana. Tuachane na swala la binti pamoja na babake huko nyumbani. Tunaporudi upande wa pili huku mambo ni mazuri. Tunaona mambo haya.
ทำไมมาช้าจังเลยตะหลิว
Vipi, mbona umechelewa hivi Tawili?
ไม่ค่อยแห้งมัน
Akaambia blazi yangu ilikuwa haijakauka.
ซื้อใหม่อ่ะ
Kwa nini hujanunua mpya? Akaambia baba ameshanipa hela. Kama vipi, hakuna kitu ambacho unahitaji, kitu ambacho unashindwa uniambie? Akaambia wala hamna kitu.
เถอะ อะไรเนี่ยก็บอก
Basi never mind. Binti alichelewa kwa sababu blazi yake ilikuwa haijakauka.
คงต้องยืมไป
Alimpa hela ndio, sijui amenunua, lakini ni kwamba haijakauka. Unaona mambo haya?
อยู่เหมือนกัน ถ้าซื้อยกชุดนะ น่าดูอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนั้นเราจัดการให้
Basi ndo kama hivyo. Huyo ni King, ni rafiki yake mkubwa sana, mtoto wa kike ambaye anamuita Tawili. Unaona mambo haya? King ana hasira na huyo kijana ambao anamuita Tenten. Bado akawa anapiga mahesabu ya namna jinsi ya kufanya. Leo kuna bango alibandika hapa King. Hatujajua kwamba lina maana gani, hatukufahamu kwa sababu hatujalisoma wala hatujajua. Umeona eh? Sasa kwa ghafla huyu binti akagongana tena na huyo mshenzi Tenten. Yaani ile tu kwa ghafla amegongana naye. Binti hakuongea chochote, huyo msela kama jinsi unavyojua mzee wa makatio akapita zake. Lakini binti wakati uko hapa kama vile kuna upungufu wa kitu. Kama vile kuna upungufu wa kitu.
ฉันว่าใช่ว่ะ
Mimi nafikiri kwamba ni sawa.
เนอะ ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนี่
Ni sawa. Sijawahi kuonaga mtu anaishi karibia pale.
ฉันก็ว่าใช่ คิดดูดีๆนะ
Ukweli ni kwamba sasa tulifikiria hili swala.
น่าจะต้องใช้หนังสือปะวะ IQ ก็ต้อง
Tenten hapaswi kutumia vitabu.
อะ
Manake Tenten yeye ana akili sana, yeye hata vitabu asomagi, afanyaje, hatumii vitabu.
เขาอะแอบใจดีฉันรู้
Inaonyesha kwamba
คนที่ประจานจดหมายแกได้ต้องไม่ใจดีดิวะ
ni mtu ambaye kidogo ni mwema. Yaani pale kwenye vitabu vya binti inamaanisha kwamba kuna jambo
บ้านแกโดนระเบิดปะวะแล้ว
kuhusu vitabu. Manake kumbe vile vitabu alivyokuwa navyo maskini, vile binti aliviinua, huyu jamaa ndio kampelekea vitabu na ndiye alikuwa amekutana naye, akagongana naye. Hivi vitabu havikusababishi kwamba umkubali au ni vipi, au kwa sababu nyumba yenu imeungua.
เขาก็แล้วกันฉัน
Nimefurahi sana kwa vitabu vyake.
เรียนหนังสือที่
Basi vitabu vyake alivyokuwa amenipatia mimi, nitakuweka dhamira yangu kwenye masomo.
โลกของเรา
Yani Stars of Our If. Basi binti hivyo vitabu anasema kwamba ataweka dhamira yake kubwa kuvisoma kwa sababu ndo kama hivyo.
เอง ตัวนี้ นะ
Ni mimi hapa nakuja. Kwa siku ya leo, siku ya joto, kula vizuri.
ตัวเล็กๆกันนั้นเลยนะเนี่ย
Kunyweni, kunyweni, kula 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 tena vizuri. Wakati binti anafanya hivyo,
ดีแล้วแหละสมน้ำหน้า
vipi? Unastahiki.
ที่ทำกับจดหมายคนอื่นแบบนั้นน่ะ
Mtu anawafanyia watu vibaya barua anastahiki kupata adhabu kuliko hata hiyo hapo.
จริงๆแล้วควรจะโดนเยอะกว่านั้นอีก ก่อน
Ndo kama hivyo. Subiri wewe. Akumuona akasema mtu kama huyo anastahiki kwa yale mambo alikuwa amefanya kwenye barua.
หนังสือ
Lakini bado akamshukuru akamwambia asante sana kwa vitabu ulivyokuwa umenipatia.
Jamaa katabasamu kwa mbali. Huyu jamaa anamkumbuka binti walishagombanaga wakiwa ni watoto, kumbuka ile tukio.
ทำไมอ่ะฉันกำลังต้องการ
Vipi? Na vihitaji?
ว่าอย่างเธอน่าจะเข้าใจเนื้อหาในหนังสือนะ ประมาณแค่ 26% เท่านั้นเอง
จริงเหรอ
Basi na jamaa akamsifia kidogo.
บอกเธอว่าไง
ว่าไงนะ
Unaniambia nini?
พูดเรื่องไม่จริง
Mimi sijawahi kuongeaga kitu ambacho sio kweli. Akaambia okay, sawa. Sawa.
แต่ว่าคือฉันดีใจอ่ะที่
Basi mimi nimefurahi. Nimefurahi sana.
อะไรเยอะ
Nini?
ก็ตั้ง 26%
Kwamba asilimia 26, basi hiyo kukuambia kwamba asante kwamba imetoka moyoni. Unaona eh?
จะไปแล้วเหรอ
Mimi siamini kwamba unaondoka, basi hata hivyo tutaonana baadaye.
เออนี่บ้านเธออยู่
Vipi?
บ้าน
Nyumbani kwenu ni wapi? Nyumbani kwetu hamna kitu.
อะไรอ่ะ
Nyumba yetu imelipuka na bomu, basi ndo kama hivyo. Sina manyumba.
แล้วตอนนี้เธออยู่ตรงไหน
Hasa kwa sasa hivi mnaishi wapi kama nyumba ndo kama hivyo?
ฉันก็อยู่
Kwa sasa hivi.
เอาใหม่
Kwa mara nyingine.
เอาใหม่
Usiku wewe unalalaga wapi?
ที่ไหน
บ้านป้าดาว
Kwa shangazi Dao.
เธอจะไปหาฉันเหรอ
Vipi utakuja kunitembelea?
เธอออกไปทางหลังโรงเรียนนะแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆน่าจะผ่านเสาไฟฟ้าประมาณ14เสาแล้วเธอก็เลี้ยว
Basi akamwelekeza sehemu ambako kwa shangazi yake yupo.
ที่
Upo zaidi kabisa na nyumbani kwao kuliko kumelipuka kwa mtungi wa gesi. Mbona mambo hayo?
แต่ฉันอยู่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันจะย้ายแล้วถ้าฉันได้ที่อยู่ใหม่แล้วฉันจะบอก
Ni kwa muda mfupi tu. Basi mahali ambako tutakapohamia upya nitakwambia pia kwamba naishi wapi. Unaona mambo hayo? Yaani kwa muda mfupi atakuwa akiishi hapo kwa shangazi Dao. Sawa eh? Ndo kama hivyo.
เชี่ยบอม
Oh, ilikuwa ni episodi safi kabisa ya 5. Twende tukaangalia episodi ya 6 ya picha yetu nzuri kabisa wanaita I Love You Zuchu. Ni bonge la picha kama jinsi ilivyokuwa nimekujulisha. Bado tunaendelea kusogea mbele kama kawaida. Usiache kufuatilia God of Love, Point of Love, Love You Pay na nyingine kibao. I Love You Zuchu episodi ya 5 ya 6 inafuata. Karibu sana. Twende sawa.